Mtume anasema lau mama akikosa chakula uko tayari akate vidole vyake mtoto wake aweze kula. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipita sehemu na yule kijana wake alikuwa anaitwa Maslama. Maslama wakafika kwa mbali, wakaona moto unawaka. Aliposogea Sayyidina Umar hajambia ya ahla nar, angalia lugha ya Kiarabu ilivyokuwa nzuri. Aliwaambia ya ashabu nur, enyi watu wa mwangaza. Tumsaleni Mtume. Lugha nzuri. Anamkuta pale mama yuko na watoto sita wako chini pale wanalia. Mama anakoroga kitu, tumsaleni Mtume. Anakoroga kitu, anakoroga, anakoroga. Umar anamuuliza, we mama vipi? Mbona watoto wanalia? Wapi chakula, wapi hata kidogo? Anaambia angalia katika sufuria kuna nini? Omar akaangalia anakuta mawe. Mama anapika mawe. Anaambia mawe, sema ndio. Wallahi saashku Umar ila Allah yaum alqiyama. Na kuapia kwa Allah nitaenda kumshtaki huyo anaojiita kiongozi wetu Umar ibn al-Khattab. Watoto wanakufa na njaa, sisi hatuna chakula, leo tunapika mawe, napika mawe laala watoto wataweza kupata usingizi, watasikia kuna kitu kinapikwa. Tuangalie kesho nini. Omar analia, mama hajui kama yule anamwambia yule ndo Omar. Omar akamwambia usiseme hivyo, punguza ukali wa maneno. Anaambia sipunguzi ya Allah. Omar unajua vya kumfanya ya Allah. Omar pale pale kahmara wajhu, sura yake imebadilika. Hawa watu wananishtaki hivi. Mbio Sayyidina Omar akatoka, akaenda katika baitu mali muslimin, akakusanya unga daqiq na mafuta. Omar radhiallahu anhu anachukua, anaambia Maslama, jasho linamtoka, kitahanani kimempanda. Maslama anataka kubeba, anaambia we acha. Anaambia Amira al-Mu'minin utabeba. Anamwambia na wewe utabeba majukumu, namsikia mama anavyonizungumzia, nitabeba mimi mwenyewe nende. Aslama analia, anamwona Omar amebeba mpaka anafika pale, anamwekea chakula, anaweka kwenye maji. Mama naambiwa na Omar, wewe koroga unga huu hapa na mafuta hiyo. Omar analia, ana ule koka moto anapuliza, machozi moshi na mwingi, analia. Mama anastaajabu, anasema wallahi hadha rajul, huyu bwana lau angekuwa Omar, wallahi Omar ameingia janna bila hisabu. Kidogo moyo wa Omar ukalainika. Akaambia mama, hichi chakula nimekuwekea, ikifika kesho mimi siwezi kukubali, nitaenda kwa Amira al-Mu'minin subuhi iwe pale, mimi nitakusimamia. Mama anasema alhamdulillah, Allah amesikia dua yangu. Asubuhi imefika, mama kakaa anamsubiri na mwanawe pale amekaa sita, akaambiwa ingia ndani, Amira al-Mu'minin yuko. Anasema namsubiri mtu amesema atanifanyia wasu, kaambiwa ingia. Akienda namkuta bwana mmoja ameinamia hivi analia, anatokwa na machozi. Rafaa wajhu, akiinua uso wake anamuona ule bwana usiku, anaambia anta Amira al-Mu'minin, anaambia wewe ndio ule wa jana. Omar anaambia na mimi mmenisamehe, huwezi tena kunishtaki tena kwa Allah. Niambie, huendi tena kunishtaki kwa Allah. Mama analia.